Na kule Isiolo ni kwamba kutokana na ongezeko la visa vya mauaji dhidi ya wanawake, wahubiri katika kaunti hiyo sasa wanawataka vijana kuwa waangalifu zaidi wanapojihusisha na mahusiano mapya. Wakizungumza mjini humo katika kanisa la Methodist baada ya kukamilika kwa mazungumzo ya uwiano na amani yaliyoandaliwa na Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK, mwakilishi wa wanawake katika eneo la Upper Eastern Kasisi Jocelyn Kagendo amekariri kuwa ongezeko la mauaji dhidi ya wanawake ni ishara tosha kuwa wasichana walio katika vyuo na taasisi nyingine za elimu kuwa makini na kujihadhari dhidi ya kujihusisha na mahusiano na watu wasiowajua vyema kwa lengo la usalama wao.
Nakumbuka wakati wangu nikiwa mdogo, mzazi wangu alikuwa ananiambia ya kwamba hakuna cha wanaume cha bure. Kwa hivyo ukikula kitu ya mwanaume kulipa utafanya nini? Utalipa. Na tunaona njia ile wanalipa nayo sasa ni mauaji. Tafadhalini na waonya, msitake vya bure, tafuteni vyenu. Wakati wenu utafika. Hata nyinyi mtaenda na magari hayo makubwa mnataka. Hata nyinyi msitaki hata kulipiwa school fees, kwa sababu wengine wanalipiwa ma school fees, hata wanadanganywa na kulipia school fees, ukimaliza nitakuoa. Hizo ni ahadi za bure. Kwa hivyo njijue wewe msichana, mjue uko na future yako, hatima yako ambayo ni kubwa sana, na wewe ni wa maana katika jamii na hata kwa familia yako, na jamii nakutegemea, watoto watakutegemea, na pia taifa kwa jumla linakutegemea.
Haya, ama kweli ujumbe mahususi hapo kutoka kanisa. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki